This is NTV.
Njema mpenzi mtazamaji, popote ulipo, zimekatika dakika moja na sekunde za kuhesabu baada ya kutimu saa 6 mchana saa za Afrika ya Mashariki. Na hii ni NTV Sasa, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu na mikono miwili tuwe sote hadi tamati. Kumbuka hili ni jukwaa lako ambalo linakupa fursa ya kufahamu mengi ambayo yanatukia katika maeneo mbalimbali humu nchini, lakini vile vile nje ya mipaka ya Jamhuri ya Kenya. Kwa haraka haraka tu kabla sijakupeleka katika mazungumzo yetu hapa leo studioni, nikueleze tu baadhi ya matukio muhimu ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu. Katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta anampokea rasmi Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ambaye yuko katika siku yake ya tatu ya ziara rasmi ya kiserikali humu nchini. Viongozi hawa wawili wanatarajiwa kuzungumzia masuala madal basari, ikiwa ni pamoja na kuhuisha na kufufua zaidi pamoja na kushamirisha uhusiano kati ya Malawi na Kenya. Kumbuka Lazarus Chakwera alikuwa ndiye mgeni rasmi katika sherehe za mashujaa hapo jana katika uwanja wa Wanguru, kaunti ya Kirinyaga. Si hayo tu, katika mahakama eneo la Mlimani ni kwamba leo kutakuwa na hukumu ambayo inahusiana na ule uteuzi wa majaji. Kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa inahusu swala zima hilo la Rais Uhuru Kenyatta kuwateua baadhi ya majaji na kukataa kuwateua baadhi ya wengine. Tutakuwa tunaangalia nini kinaendelea. Kumbuka ni saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kwamba hakuna tena curfew, lakini kumekuwa na hali ya mkanganyiko miongoni mwa wadau mbalimbali. Wamiliki wa baa na hoteli wanasema kafyu imeondolewa, lakini sisi haitufaidi. Manake polisi hapo jana wametoa taarifa wakisema kwamba amri ya baa kufungwa saa 1 jioni bado ipo, japo watu wanaweza kutembea na kurandaranda usiku baada ya saa 4 kwa sababu kafyu sasa imeondolewa. Wizara mbalimbali zinakutana kuangalia ni namna gani itakavyoweza kutoa mwongozo utakaoweza kuwafaidi wote. Tunatarajia Waziri wa Afya Mutahi Kagwe kuzungumza majira ya saa 9 alasiri kutoa mwelekeo muafaka kuhusiana na mkanganyiko huo. Na kuna matukio mengine mengi tu ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu, mpenzi mtazamaji. Lakini hapa studioni leo tunakuwa tukizungumzia masuala mapana ya magari ya umeme ambayo yameishaanza kujitokeza na kuwa maarufu humu nchini, na wengi wanaona kwamba ni njia muafaka ya kujaribu kupunguza gharama, hasa ikizingatiwa kwamba gharama ya mafuta ya petroli na dizeli inaendelea kuongezeka kila uchao. Nina wataalam na watalamizi hapa studioni ambao watakuwa wakitutoa taka za masikioni kuhusiana na masuala hayo ya magari ya umeme. Lakini kwingineko, kumbuka IEBC inaendelea na shughuli yake ya kuwasajili wapiga kura wapya kote nchini. IEBC imesema imeshindwa kufikia idadi ambayo imekuwa ikitarajia katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Sasa tujiunge na mwandishi wetu Ruth Sarmoi kutoka eneo la Nakuru. Ruth, pengine katika maeneo ambayo umetembelea tembelea vituo vya kuwasajili wapiga kura wapya, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, kwa sasa Salim, tutaweza kutembelea vituo tofauti vinavyoendesha shughuli za kusajili wapigaji kura katika mji huu wa Nakuru, lakini sasa hivi tunaungana nawe katika makao makuu za ofisi za tume ya IEBC katika kaunti ya Nakuru, ambapo tutaungana na mmoja wa afisa ambaye atatujulisha zaidi. Kumbuka kwamba jinsi ambavyo umeeleza ni kwamba kumekuwa na tatizo ya wapigaji kura ama wasajili wapya kujitokeza kupiga kura. Kumbuka data zilizotolewa katika wiki mbili zilizopita ambapo shughuli hiyo imeweza kufanyika ilionyesha kwamba kaunti ya Nakuru iliweza kusajili 13% ya wapigaji kura wapya chini ya idadi ya watu 154,000 ambao walitarajiwa kujitokeza, na waliweza kusajili takriban wapigaji kura wapya 19,000. Kwa hivyo naungana na afisa mmoja wa IEBC ambaye ataweza kutujuza zaidi. Karibu sana, na anza kwa kutueleza jina lako ni nani, kwa kutueleza wewe ni nani kwanza.
Asante sana, asante sana Du. Mimi naitwa Harun Jogona, mimi ndiye msajili wa wapiga kura katika eneo bunge la Nakuru Town East na niko katika makao makuu ya county ya Nakuru.
Katika shughuli hii ya usajili kura mmekuwa mkitueleza kwamba watu wachache wamekuwa wakijitokeza katika shughuli hii. Kwa hivyo ni mambo yapi ambayo mmeweza kuweka ili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kujitokeza kupiga kura?
Asante sana. Bila shaka tuko na changamoto mbalimbali katika usajili. Tuko wiki ya tatu inaisha. Hii wiki nyingine tunabakisha wiki moja peke yake, na tumepambana na mambo tofauti tofauti, lakini tumeweza kuweka mikakati ambayo inatuwezesha kufikia watu. Moja, tumeweza kwenda pahali watu wako. Ikiwa kuna shughuli watu wanakusanya, especially hawa watu youth, vijana, tunapeleka vitu na mashini zetu hapo, tunarejista watu. Vile vile tumehusisha watu wa kutoa mobilizers, kutafuta watu kwa manyumba, Na pahali wako watuletee hapo. So hizo ni baadhi ya vitu ambazo tumeweka tuweze kurejista watu wengi. Yes.
Kando na watu kutojitokeza, ni changamoto zipi ambazo bado mnapitia?
Changamoto ni mingi kama ulivyosema, idadi ambayo tumerejista katika kaunti mzima ni chache sana. Katika kaunti, wacha kwanza nipatiane hiyo background. Tunastahili kurejista watu 309,000 kwa muda wa siku 30. Lakini by leo saa hizi ile idadi tuko nayo ni ya watu 25,400. Hao ni watu wachache sana. So zile changamoto ambazo tumekumbana nazo, one, kuna ile kwa kimombo tunaita voter apathy. Watu kabisa hawataki kuregister. Mashini iko hapo, watu wanapita karibu, wanasema nitakuja tu. So kuna hiyo tunaita voter apathy ama kuchoka, vitu kama hizo. Ile ingine ni mambo ya IDs. Watu wengi vijana wanasema hawana vitambulisho, lakini kuna ule mpango wa serikali ambao unaendelea kwa huu muda. Ule tunaita Rapid Resort Initiative, ambao vitambulisho ukichukua zinakaa wiki 2 zinatoka, unajisajili. Hiyo ni baadhi ya vitu ambazo itatusaidia. Ile ingine ni challenge nyingine ni ile last minute rush ya Wakenya. Tunatarajia hii wiki ingine watu watakuja wengi sana. Tutakuwa na foleni mrefu sana. Hiyo tumeona kwa muda mrefu. Lakini kwa wakati huu hizo ndizo changamoto ambazo tunakumbana nazo.
Wakati mlipokuwa mnafungua shughuli hii rasmi katika kaunti hii ya Nakuru, mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya aliweza kueleza kwamba machifu waweze kupeleka vitambulisho kwa wakazi huko mashinani. Sijui hali hiyo imekuwa vipi, kwa sababu bado mnaeleza kwamba watu hawana vitambulisho.
Vitambulisho. Naam, wakati tulikuwa tunafungua, yes, commissioner wa county alisema hivyo, na machifu wanatusaidia sana. Hao ni baadhi ya watu ambao wanatusaidia kumobilize watu kwa mikutano na vikao ambazo wako nazo. Shughuli moja ambayo wafanya kwanza ni kusajili, kusaidia kuleta vijana ambao hawana vitambulisho wapate vitambulisho. So alafu anawaletea. So hiyo namba kidogo tunapata inatokana na huo mpangilio.
Sawa sawa.
Yes.
Shukran.
Okay, asante sana.
Basi Salim, hali ndio hivyo katika kaunti hii ya Nakuru. Umeweza kueleza kwamba watu takriban 25,000 ndio ambao wameweza kujitokeza kama wapigaji kura na kujisajili katika vituo tofauti katika kaunti hii ya Nakuru. Kumbuka idadi hiyo ni ndogo kwa kuwa wanatarajia kusajili.
Naona tumempoteza Ruth Sarmoi, lakini ndio ilikuwa katika kauli yake ya mwisho mwisho, mtazamaji, akielezea tu taswira kamili ya jinsi ya shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya inavyoendelea katika kaunti hiyo ya Nakuru ambayo ilikuwa imelenga kupata zaidi ya wapiga kura 100,000 na ushei hivi, lakini mpaka sasa idadi iliyojitokeza ni ndogo mno, na ndivyo hali ilivyo katika maeneo mengi humu nchini, IEBC ikishindwa kuelezea sababu halisi haswa ya kwa nini haswa ni kwa nini watu wanaojitokeza kupiga kura wapiga kura wapya ni wachache mno. Lakini pamoja na hayo, yale ambayo tulikuwa tumesema tutaangazia hapa studioni ni kwamba ni swala la magari ya umeme ambayo yameingia humu nchini na yameanza kupata umaarufu, mtazamaji. Na katika swali letu la siku tulikuwa tumekuuliza ungependa kujua nini kuhusiana na magari ya umeme? Ungependa kujua nini kuhusiana na magari ya umeme? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa, na tutakuwa tunaangalia baadhi ya jumbe zako katika jukwaa lili hili la NTV Sasa. Niwatambulishe sasa wageni wangu. Kwa upande mmoja kutoka hapa karibu na mimi kabisa ni ndugu Brian Kipkemoi ambaye yeye anatoka katika taasisi inayofahamika kama Ecotify Tech Limited. Brian ni mmoja kati ya wataalamu na wachambuzi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu masuala hayo ya magari ya umeme. Mwisho kabisa huko, kabla sijakuja katikati, tunaye Bwana Caesar Muthomi, yeye ni mkurugenzi wa mauzo katika kampuni ya Autopedia Cars, na katikati yao ni ndugu Isaac Geta ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa DOHC Auto Limited. Karibuni sana wangwana, majina hayo lazima niyasome kwa sababu yana utaalamu na utalamithi ndani yake, huwezi kuyakurupukia hivi.
Asante.
Na nitaanza tu nawe Brian. Tunapozungumzia ujio wa magari ya umeme humu nchini na watu kuhisi kwamba ndio njia bora zaidi ya kupunguza gharama katika masuala ya usimamizi na uendeshaji wa magari, tunazungumzia nini? Teknolojia imetufikisha hapa.
Asante sana Bwana Swaleh kwa hii fursa umenipa ni kuje tuweze tujadili hii mambo ya magari la umeme. Tunajua vizuri sana tuko na magari za petroli na dizeli, na kile ambacho haswa sisi tunafanya kampuni yetu tunawezesha na tunasaidia kukuza usafirishaji wa umeme. Hiyo ndio lengo letu. Na sasa kile ambacho tunafanya tunawahimiza watu wabadili Kwa sababu tunajua kuna manufaa ya kubadili uendeshe gari la umeme. Na tunajua vyema tunaweza kata gharama ya matengenezo, hiyo tunaita maintenance. Na pia leo kama utaamua ubadili uende kwa gari la umeme, unakata cost yako kwa 60%. Ndiposa kile nataka kusema ni kuwa hiyo ndo mahali ambapo tunakwenda. Tunaenda kwa mfumo wa umeme, gari la umeme.
Lakini wengi watajiuliza, Brian, unaposema tunakata gharama ya usimamizi na uendeshaji wa magari kama hayo kwa 60% ikilinganishwa na magari ya kawaida ya petroli na dizeli, lakini bei ya umeme nchini ni ghali bado.
Kwa kusema ukweli, bei ya umeme kulinganisha na petroli, bei ya umeme kwa mambo ya magari ni bei nafuu. Ni bei nafuu. Naweza kupa mfano, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi hapo Hurlingham. So kutoka kwangu hadi ofisini nilikuwa natumia kama hela za 30,000. Hiyo ni 30,000 kwa mwezi, kwa sababu sikuwa mbali kwangu pale naishi na ofisi. Sasa tukilinganisha na bei ya stima, nitaanza kutumia kama 3,000 kwa mwezi. Ndio.
Ala, hatari kubwa.
Ndio.
Wacha nije kwako Isaac. Nyinyi haswa wewe unajihusisha na kazi za ufundi. Na unapozungumzia kazi za ufundi unakutana na wateja ambao wana magari ya umeme na unakutana na wale ambao wana magari ya kawaida, na tumeona magari yale ya hybrid ambayo yanatumia umeme na wakati huo huo yanatumia vile vile petroli, pia yamekuwa na umaarufu humu nchini. Tofauti iko wapi haswa?
Asante Mr. Swaleh.
Naam.
Kuhusu gari za umeme, hasa sitaongelelea sana sana gari za umeme, that's a fully electrical. Taongelelea half electrical, that is a hybrid.
Hybrid. Ndio.
Kwangu mi niko na gari tatu hybrid bado. Kitu moja na hybrid, watu wengi huiogopa. You know, is a technology. Watu wengi huiogopa. Lakini ukiangalia hybrid ina save more of the fuel. More of the fuel in such a way inatumia battery na as well as petrol, depending na how you are driving it. Alafu maintenance yake ni mzuri. Lakini sasa unakuta watu wengi venye wanaongea kuihusu, unakuta watu wenye wanatumia zile gari za kawaida, petrol na diesel, wanasema oh, inataka kuangaliwa sana, inataka mtu specific wa kuitengeneza. But unakuta technology obvious inakuwa tu technology. Na only thing that tunafaa tufanye ni kuielewa tu.
Wajua wakati mwingine pia Isaac ni kwamba kuna kipindi mimi niliwahi kutaka kununua gari ambalo ni la hybrid, lakini nikaambiwa mafundi walioko ni wachache sana. Nikaambiwa betri yake kwa mfano ikiwa itakufa inabidi uagize kutoka nje, hauwezi kupata locally hapa ndani. Kuna ukweli wowote katika baadhi ya mambo hayo?
Kitu ya kwanza, watu wengi huongea mambo mingi. Na most of them wenye huongea hizo story hawana hizo gari. You just get an idea from somebody, then unaichukua unaipelekea mwingine. Juu hasa hiyo battery ya nyuma. Hiyo battery ya nyuma inastahili lifespan yake, yani yake ni lifespan. Only the thing that you have to do ni kuimaintain tu, kuifanya service regularly, kuiangalia. Adui ya hiyo battery inakuwa ni maji na vumbi. Sawa, but sasa ukikutana na mtu mwenye hana hiyo gari, hasa watu wenye hawana gari ndio wanaijua zaidi. Eh?
Mtu ambaye hana ndo anazungumzia zaidi.
Ai, unakuta mtu wa pikipiki anajua insight sana. Yeah? So unakuta yeye ametoa idea kutoka kwa watu wengine. But in reality hizi gari ni mzuri because gari yenyewe ilianza 1999.
Aha.
That mean if ilikuwa na shida wameshairekebisha.
Aha.
Lakini sasa unakuta ku move from gari ya kawaida uende electrical ama uende hybrid, hiyo ndio shida. Alafu sana sana si huuliza idea za mtu rather than u learn for yourself. Uichukue hiyo gari, ujue do and don'ts, sawa?
Hiyo gari itakuserve.
Nimkumbushe tu mtazamaji kabla sijakuja kwako Caesar ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kumpokea kwa heshima na taadhima mgeni wake Rais Lazarus Chakwera katika ikulu ya Nairobi, na picha hizo ambazo unaziona kwa runinga yako ni picha za moja kwa moja kutoka ikulu ya Nairobi. Maandalizi gwaride la heshima hapo linaandaliwa kwa ajili ya mgeni huyo. Mazungumzo ya viongozi hao wawili wa nchi yatafanyika punde baada ya shughuli hiyo kukamilika, na tunatarajia kwamba uhusiano kati ya Malawi na Kenya utatanda zaidi na utamiliki sehemu kubwa ya mazungumzo kati ya viongozi hao wawili. Rais Lazarus Chakwera yuko humu nchini kwa ziara rasmi ya kiserikali ya siku tatu ambayo leo ndio siku ya tatu. Aliwasili siku ya Jumanne. Jana Jumatano alikuwa ni mgeni rasmi katika shughuli ya sherehe za mashujaa katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, na leo anapokelewa rasmi pamoja na mke wake katika ikulu hiyo ya Nairobi. Na hizo ndizo picha ambazo zinakujia moja kwa moja. Tutakuwa tunakwenda huko moja kwa moja, pengine tusikize sauti kidogo ya mbwembwe hizo kabla hatujarudi hapa studioni. Moja kwa moja hizo safi kabisa kutoka ikulu ya Nairobi. Mtazamaji, aminia NTV, tutakuwa tunarudi huko punde viongozi hawa wawili watakapoanza kuzungumza, na tutakupeleka mubashara kabisa katika ikulu hiyo ya Nairobi. Mwandishi wetu Vincent Odori yuko ange kabisa kukuletea mengi ambayo yatakuwa yanajiri katika eneo hilo. Hapa studioni tunaendelea kuzungumzia masuala ya magari ya umeme, magari ya kawaida ya diesel na petroli, ipi bora, na tuna wataalamu ambao wanaweza kututoa taka za masikioni kuhusiana na hilo. Nije kwako Caesar, wewe ukiwa ni afisa wa mauzo, bila shaka kazi yako ni kuuza. Unaposikia kwamba naamini kwamba unahusika zaidi na magari haya ya kawaida, unaposikia kwamba kuna habari hizi ambazo tunazisikia hapa kwamba kuna gari bora zaidi, gharama yake ni ya chini zaidi, inakutia wasiwasi kama afisa wa mauzo kwamba huenda sasa ushindani ukawa mkali?
Shukran sana Bwana Salim kwa mwaliko huu. Hilo swala la magari ya mseto, magari ya umeme na magari ya petroli na diesel, mi sina wasiwasi kabisa, kwa sababu jambo lolote jipya binadamu kwa kawaida atalihofia, but hatimaye wataweza kuyamudu. Haya magari ya hybrid yanakuja kwa kipigo sana, na kwa kusema kweli ni magari mazuri, yanaweza kukua na ile tunaita efficiency na maintenance, sio ghali vile watu wanavyofikiria.
Unadhani kwamba itafika wakati, kwa sababu nadhani nikiangalia katika data yangu tuna magari ya umeme hayafiki kama 1000 hivi nchini, yanafika sijui?
Yanafika. Ya umeme, yale ya umeme fully electric, labda ni kiasi kidogo, lakini haya ya mseto, mseto pia tunaweza ita magari chotara.
Ndio. Ya hybrid ndio, ya mseto inakuwa kidogo yapo.
Yako na yanaingia kwa kasi sana, na hatimaye labda nikitabiri tukielekea the next 5 years hivi, watu watakuwa na budi wala kuyachukua tu na kuyatumia, kwa sababu haya mengine yatapotea, yatatokomea.
Na kuyatumia.
Kama vile gari mwanzo tulikuwa na gari manual ile, kakuja automatic, watu wakasusia, wakahofia, Lakini hatimaye ikakuwa kwa soko hamna haya magari.
Mm.
So unachukua yale yako. Na any advancement in technology is for the better.
Aha. Ndio.
Sidhani kule ng'ambo wanaunda vitu ambavyo havitatusaidia kusema ukweli.
Aha. Aha.
Yeah.
Brian, tuje katika changamoto. Na nadhani tunapozungumzia changamoto wengi zaidi wanaangalia ule usalama, safety ya magari kama haya ya umeme. Unadhani kuna changamoto gani ambazo zinakuja na magari haya ya umeme, ima haya ya hybrid ama yale ya moja kwa moja ya umeme ambayo ndio yanaingia sasa?
Asante sana Bwana Swaleh. Changamoto ninaweza sema kuwa the initial cost ya kununua hii gari la umeme ama ya mseto,
Mhm. Mhm. Mhm.
sana sana ya umeme, electric cars, the initial cost iko juu kuliko ya petroli ya kawaida, ya dizeli.
Mhm. Magari ya kawaida. Mhm.
Lakini kile ambacho tunaona ni kuwa in the long term, siku zijazo inakuwa cheaper, inakuwa na bei inakuwa cheaper, nafuu, inakuwa nafuu kwa nafuu.
Nafuu. Ndio.
So hiyo ndo changamoto nimeona tu, kwa sababu kununua hiyo gari, the initial cost, hiyo cost, hiyo gharama ya kununua iko juu, lakini tukienda mbele inakuwa nafuu kuliko ya kawaida, gari ya kawaida.
Mhm. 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 Mhm.
Mambo mengine kama hiyo charging stations, hiyo kwa sasa hiyo ndo kazi yetu.
Mhm. Mhm.
Tunafanya installation ya hizo charging stations, ndiposa ukitaka kutoka Nakuru, Nairobi uende kwenyu huko Nakuru, usikuwe na changamoto.
Aha. Ndio. Na matatizo hapo katika.
Hiyo ni changamoto kwa sasa.
Nilikuwa nije hapo, manake tukitembea katika petroli hizi katika vituo vya kujazia, unakuta kuna petroli kila baada ya kilomita 1 au chini ya kilomita 1. Kama una gari ambalo ni la umeme la moja kwa moja, vipi yani umeme kukatikia katikati ya njia inakuwa kwaje?
Ndiposa sasa hapo ndiposa sisi tunakuja hapo, ndiposa tuweze kuwezesha hiyo transition, kuwezesha hiyo mpito.
Aha. Aha.
Kwa kuwa hiyo ni changamoto ya ukweli, na hiyo ndo tunatatua hivi tunapoanza, kwa sababu hii teknolojia imeingia tu hivi majuzi, si kitu ambayo imekuwa.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Huwezi sema kama kwa mfano hii magari za hizi za petroli ama dizeli ni zile zimekuwa kwa muda sasa, infrastructure nayo imekuwa.
Mhm. Ndio. Aha.
Sasa sisi tunapo hii wakati sisi ndo tunafanya hiyo kazi ya kuweka hizo infrastructure.
Aha. Unachosema ni kwamba pengine tuchukulie katika miaka ya huko nyuma, wakati magari ya dizeli na petroli yalipoanza kuja, tulikuwa na vituo vichache vya kujazia petroli, na kadri siku zilivyosonga mambo yakawa yanaendelea kutengenea.
Kweli kweli kweli
Ndivyo hivyo kwamba unatarajia katika siku za usoni tutakuwa na vituo vingi vya kuchaji magari ya umeme.
kweli kweli.
Nataka tupate mapumziko mafupi, lakini tukirudi kuna swali lingine ambalo ningependa kulisikia, kwa sababu simu kama hii yangu ambayo ina betri yake ni kama 5000 milliamp inachukua kama saa moja kujaza. Sasa gari nataka niamini kwamba ina bonge la betri. Kama nitakuwa nimekosea utanisahihisha. Na ni muda gani inachukua kwa gari kujaza gari la umeme kujaza umeme kiasi cha kwamba gari lenyewe linaweza kusonga mbele.
Kweli.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa Alhamisi leo tukiwa tunazungumzia masuala mapana ya magari ya umeme ambayo yameanza kupata umaarufu na magari ya kawaida, ipi bora? Usiondoke hapo ulipo. Tumekuuliza tu una maoni gani kuhusiana na mada yetu hapa studioni. Unaendelea kuzungumza na sisi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, @NTV Sasa, hashtag ni NTV Sasa.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Do you know that Muthokinju Paints and Cement delivers cement countrywide for free? The hardware deals with paints, cement, waterproofing, and decorating sundries. Muthokinju has 17 branches across the country. Muthokinju delivers reliable, accessible, and affordable building materials that are used within all residential houses, factories, office and public buildings for the purpose of decoration and protection.
Kuwa smart na ujaribu Zenka 0% loans for first time borrowers. Zenka, smart loans for smart people.
Shopping guide. When ordering online, always place your order from a secure connection such as Glovo. Don't use an e-store that requires more information than necessary to make the sale. Glovo, you order, we deliver in minutes.
Download Glovo and order from Kibanda Express to enjoy a free 220 ml club soft drink with every meal.
Big money, PSG can afford to buy and pay the biggest names in world football. Still a month away from his 19th birthday, Pedri has extended his contract through to 2026. The ongoing saga of Kylian Mbappe's future and likely impending departure. The international break provided some good news and bad news for Manchester United fans and defenders Luke Shaw and Raphael Varane. All the news and analysis of European football on The Football Review.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy.
UNDP continues to support governments in meeting their climate change ambitions and looks at the upcoming COP26 in Glasgow, Scotland as an opportunity for decisive action to significantly reduce emissions by 2030, reach net zero by mid-century, and to support adaptation to tackle the climate crisis. The world is still off track from keeping global warming within the 1.5 degrees Celsius limit set by the scientific community. Wildfires, heat waves, devastating floods, and other impacts are already threatening to make parts of our planet uninhabitable.
We all recognize that COP26 is perhaps the world's last best chance to put the world back on course to meaningful climate action.
The Ministry of Environment, together with the National Environment Trust Fund, NETFund, brings you the Nation Leadership Forum this Thursday at 5:30 p.m. for a discussion on climate change with the focus on the United Nations Climate Change Conference, also known as COP26, only on NTV.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na NTV Sasa Alhamisi hii tukiwa tunazungumzia masuala ya namna magari ya umeme yanavyofanya kazi ikilinganishwa na magari ya kawaida ya petroli na dizeli, ipi bora na ni kwa nini magari haya ya umeme yameanza kupata umaarufu humu nchini. Naendelea kuzungumza na wataalamu hapa studioni. Kwa upande mmoja ninaye Brian Kipkemoi ambaye yeye ni mkurugenzi katika kampuni ya Ecotify Tech Limited. Pamoja naye ni Isaac Gaita ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya DOHC Auto Limited, na mwisho kabisa huko naye Caesar Muthomi ambaye ni mkurugenzi wa mauzo katika kampuni ya Autopedia Cars. Karibuni sana katika sehemu yetu ya pili. Na mjini Mombasa ni naye Kevin Mutai ambaye baadaye kidogo atakuwa anatuarifu wauzaji wa magari ya kawaida huko wanasema nini. Kumbuka Mombasa ni moja kati ya vituo vikuu ambavyo vinafahamika kwa umashuhuri wa kuuza magari, manake ndio mji ambao upo bandarini na ni wa kwanza kupokea yale magari yanapoingia kupitia bandari ya Mombasa. Kuna watazamaji hapa wana maswali mengi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na kuna huyu hapa ambaye anauliza, anajiita Askofu @Odera Vincent, anasema ningependa kujua kama hao pia hulipia tokens. Tuanze na huyu bwana, kama jamaa wa wamiliki wa magari ya umeme wanalipia tokens.
Ni hivyo, ni kweli. Unaweza nunua stima, unaweza nunua tokens kwa sababu gari ukinunua gari inakuja na charging, inakuja na charger yake.
Type C au ya kawaida?
So kuna, asanti, hiyo ni swali nzuri. So kwa magari ya umeme yana chargers tatu. Kuna level 1, level 2 na level 3. Level 1 ni ile gari ukinunua gari inakuja na hiyo charger, hiyo ndo level 1. Alafu level 2 ni ambayo ni kitu ambayo inakaa kama pole, inawekwa mahali una charge. Hata level 3 pia ni kitu ni ambayo ni DC fast charge actually. Tunasema DC ni kama battery ambayo tayari iko na imewekwa mahali alafu una charge sasa.
Ndio.
So mambo ya token inawezekana unaweza nunua umeme token na uanze kucharge gari lako. Inawezekana, ndio.
Betri yake ni kiasi gani? Sijui kama manake wewe ni mtaalamu. Haya magari yana betri ya kiasi gani na pengine yanachukua muda gani kuchaji kama una habari hiyo, Isaac?
Hiyo ya fully electrical, hiyo siko so conversant. Taomba ndugu yangu anisaidie juu mimi sana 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 deal hybrid.
Hizi za hybrid. Na hizi za hybrid huwa ni rechargeable au sio rechargeable?
No, they have regenerative braking system.
Aha.
Whenever you ukisha accelerate, then uachilie, you release your pedal, ina keep on charging.
Aha.
Ina convert that energy, ina store back to the battery.
Aha.
Then when you press again, inaitumia from the battery to support the engine.
Aha. Aha. Aha.
So hii inajicharge the way unaiendesha tu.
Aha.
So every time ukirelease pedal, inakuwa inajicharge.
Aha.
That's a regenerative brake system. So you don't need to charge like, yeah, yes.
Kama kuplug kama full electric.
So
Sasa amezungumzia kwamba gharama ya mwanzo ya kuanzia kununua gari ni ya juu. Kipimo anatuambia ni gharama yake ni ya juu ikilinganishwa na magari kama hayo yale ya kawaida.
No.
Labda kama afisa wa mauzo unamshawishi vipi ikiwa teknolojia hii itaendelea kuwa inaingia zaidi na inajipenyeza zaidi nchini, vipi utawashawishi wanunuzi wako, wateja wako kwamba nahisi kwamba hii ndio njia mwafaka zaidi ya kufuata?
Swali hapo naweza sema kitu chochote kikiingia kwa soko, mwanzo bei inakuwa juu. Hata ukiangalia mwanzo kama hiyo simu ya kwako, labda wakati ilitokea tu hivi ukainunua, labda bei ilikuwa 100,000. Wakati ukiyoyoma kidogo, bei inashuka.
Bei inakwenda chini.
Kitu chochote kikiwa kipya kwa soko, bei huanzia kuwa juu. So kwa sasa tuvumilie kidogo, but hatimaye tu bei itarudi, itasawasishwa.
Barabara.
Nataka kuongezea hiyo kuhusu the initial cost ya kuleta hiyo gari, kununua gari.
Nataka ndio.
Serikali imeweka ushuru ya chini ya 10%. So yule yote anapenda kununua gari ya umeme ako na hiyo faida ya kulipia ushuru ya chini ya 10%, 10% off.
La umeme.
Ndio.
Aha, kwa hiyo inapunguza hata gharama zaidi kwa kiwango fulani.
Gharama. Ya, ndio.
Pengine gari la kawaida sana la umeme linaweza kuwa kama full electric, linaweza kuwa kama bei gani hivi?
Tuko na gari ambayo inaitwa Nissan Leaf. Na Nissan Leaf, of course, itakuwa kama milioni 2 hapo. Milioni 2 hapo.
Kwa hiyo ukicompare hiyo Nissan Leaf na magari mengine ya kawaida ya mtu wa kawaida hapa Kenya, unaweza compare na gari kama lipi ili mtazamaji apate picha hiyo?
Nissan Leaf ni kama nafikiri
Kama Nissan Tiida hivi.
Kama Vitz tuseme.
kama Nissan Tiida.
Kama Nissan Tiida, Vitz hapo.
Ni kubwa kidogo. Ni Vitz, hata tunaweza sema kama Sylphy hivi, Nissan Sylphy, Toyota Axio.
Ni kama Tiida. Toyota Fielder,
Kama Axio, kama
Axio.
Axio, Toyota Axio.
ka Axio hivi. Kwa hivyo kama ka Axio unakanunua milioni 2, wakati Axio ya kawaida unaweza ukanunua kama milioni 1 na ushei labda.
Yes. But kuchangia hapo, kwa sababu hiyo gari inakuwa bei ghali hivyo, kwa sababu hiyo gari ni imeanza I think 2018, 2020.
Yeah.
Aha.
So utapata
Hata ukinunua kwa mfano hiyo ka Axio ka 2018 bado bei itakuwa ipo juu.
bei itakuwa kule tu.
Asante.
Yes.
Nataka nikupeleke katika mji wa Mombasa, mpenzi mtazamaji, ambapo sasa mwandishi wetu Kevin Mutai yuko ange kabisa kutupasha mengi kutokana na wale ambao wanauza magari huko. Kevin, wanasema nini wauzaji na wateja kuhusiana na mazungumzo yetu hapa studioni?
Naam, shukran sana mwenzangu Salim Swaleh. Niko hapa na mzee wa kazi Karim Rajan ili kuweza kukufahamisha kauli ya wafanyabiashara wanaouza magari katika kanda hii ya Pwani. Kumbuka ni eneo Mombasa.
Ni eneo ambalo linatambulika pakubwa kutokana na uingizaji magari, na hapa naarifiwa kwamba kuna takriban makampuni 200 ambayo yanahusika na kuagiza na kuagizia ama hata kuleta magari humu nchini kutoka mataifa mbalimbali kama vile Japan na mataifa ambayo yananawiri katika kutengeneza magari kadha wa kadha. Na hapa nimesimama katika barabara ya Moi Avenue, barabara ambayo pia unaona kwamba kuna magari mengi tu ama showrooms ambazo zapatikana katika eneo hili, na ni hapa niko naye mwenyekiti anayesimamia makampuni haya Peter Otieno ili kuweza kutufahamisha zaidi kutokana na mjadala huu wa leo, na ningependa tu moja kwa moja niweze kuungana naye ili kuweza kupata kauli yake leo katika studio. Peter, tuzungumzia masala ya magari yanayotumia gesi, na hapa Mombasa kwa hakika tunaona kwamba kama sijakosea ni 100% ya magari ambayo yanauzwa yanatumia petroli. Je, pengine iwapo magari hayo yataletwa itaathiri vipi soko na hata biashara ya uuzaji magari?
Asante sana kwa hayo, lakini kitu ambapo naweza kusema hiyo peke yake haitaathiri biashara, sababu hata hivi tulipozungumza hatuna mpangilio kabambe kwa njia ya kucharge hata hizi magari njiani, hata mambo ya hiyo gasi bado tunazungumza, lakini haijawekwa mpangilio ya kisawasawa. Mpaka iwekwe mpangilio ya kisawasawa, isije ikaletwa na zianze kuingia kwa wingi na hatujajipanga kisawasawa. Hiyo haitakuwa kuna kitu chochote ambapo tutakuwa tunafanya cha maana. Sababu vile unaona sisi sahizi tunaleta magari ambapo zinaleta green environment, ambapo ni semi petrol, we can say hybrid. We are bringing hybrid now. Na hizo hybrid zinatumia mafuta kidogo za kuanzisha gari, alafu ina charge na inatumia electricity. Sasa hata watu amba petrol stations hawajajipanga, hata hawajafika Euro 2 hivi tukiongea. Na sisi magari ambapo tunaleta ni gari za Euro 4, Euro 4, Euro 5 and Euro 6.
Euro 4 inamaanisha nini na 5 na 6?
That is, those are terminology used by the manufacturers of motor vehicles and the environment, because these are for the greener environment. They do not discharge more, actually they do not pollute the environment as purely the vehicles that we used to have before.
Na je, pengine kama mwenyekiti unayesimamia makampuni ya kuleta magari humu nchini, je, pengine kama unaweza kufahamu tu kuna mtu ambaye ameanza kuleta magari kama haya ya kutumia gesi
Hivi sasa tunazileta, sio kwamba zinaletwa kwa wingi, sababu watu hawajazizoea sana. Kwa hivyo tunaleta gari ambapo zinatumia gasi na gari ambapo zinatumia petroli. Yeah.
na wateja wapatikana?
Wanapatikana moja moja, wanachukua moja moja. Hata ukiangalia katika haya barabara utaona gari ambapo nyuma imeandikwa hybrid. Hizo ndio hizo magari. Kuna zile ambapo zimeandikwa electric. Yes.
Na je, pengine pia kwa mtazamo wako tungependa tu kufahamu pia ni magari kama mangapi ambayo yanaingia humu nchini kila mwaka,
Kila mwaka tunaingiza gari kati ya 120,000 na 150,000 kila mwaka, sababu unajua vijana ambapo wanatoka katika mashule mbalimbali wanaingilia katika ma employment, wakishaajiriwa wanataka nayo waendeshe magari. Saa zile wanaenda kuendesha magari ndio wanaingilia, wananunua hizi magari ndogo ndogo. Unaona kama magari kama Vitz, unaona magari kama Platz, unaona gari kama Honda Fit, unaona magari kama Nissan Note na kadhalika. Wananunua hizo magari kutumia.
na kwa sasa ni magari kama gani ambayo yanauzwa kwa wingi?
Magari ambapo zinauzwa kwa wingi nitakuambia ni gari yoyote ambapo inaitwa Toyota. Hizo gari ndio zinaingia, zinanunuliwa sana, sababu wakati ambapo unaenda kuuza unauza kwa njia rahisi. Hizi gari zingine unaweza kununua bei ghali, lakini wakati unatafuta soko haipatikani kwa haraka.
Na
Na Sana sana ukiangalia kama hizi gari ambapo ziko katikati hapa, utapata Premio ni hot cake. Yeah, Premio.
Na la mwisho kabisa, pengine tu kwa mtazamo wako, kuna pia changamoto ambazo zinatokana na magari ya kutumia petroli ukilinganisha na ya magari ya umeme na hata gesi. Je, pengine wafahamu vipi swala hilo?
Kitu ambapo naweza kusema, wajua hizi magari ambapo naye zinatumia umeme haziweki moto sana, na wakati ambapo unatumia katika barabara hapa kwa town running inatumia mafuta mingi sana, lakini ukiweka katika highway ambapo pengine unatoka hapa unaenda Nairobi, Kisumu, Eldoret na kadhalika, utapata mafuta ambapo inatumia ni kidogo sana kulinganishwa na mafuta ambapo unatumia kwa hizi gari za kawaida.
Aya, shukran sana mtazamaji, hiyo ndio kauli yake Peter Otieno. Nilivyokueleza ni kwamba ni yeye ndio mwenyekiti anayesimamia makampuni ya kuleta magari humu nchini. Ni hayo tu sasa, kwa sasa kutoka Mombasa. Salim Swaleh, naregesha kwako studio.
Asante sana Kevin Mutai. Bila shaka mtazamaji, ndiyo maoni ya wauzaji magari katika mji huo wa Mombasa kuhusiana na mtazamo wao tu kuhusu magari ya umeme na yale magari ya kawaida. Brian, kabla ya kwenda Mombasa tulikuwa tumezungumzia swala la chaji zile za magari haya ya umeme, full electric. Na umetueleza kuna chaji za aina tatu. Labda kuna mtazamaji hapa anauliza hizi chaji naweza kuzinunua Luthuli Avenue au unaweza kuzipata vipi na mambo kama haya.
Asante sana. Kile ambacho naweza sema kwa msikilizaji ni kuwa kile nilipoanza kuongea nilisema kuwa utafiti wetu umeonyesha kuwa kwa kweli gharama ya kununua gari iko juu, lakini ukiendelea kwa siku za usoni inakuwa bei nafuu. Wacha niongelee mambo ya charger. So nilisema kuna charger za aina ngapi? Tatu. Kuna level 1 charger, level 2, level 3. Level 1 charger ni ile inakuja na gari yenyewe, na hiyo unaweza charge na hiyo socket ya nyumba yako. Hiyo ni level 1 charger. Alafu level 2 ni yale ambayo yanawekwa kwa street ama zinawekwa kwa petrol station, na pia level 3 inawekwa kwa petrol station ama pali popote ambapo mtu anaweza penda kuweka. Sasa level 1 inachukua muda wa masaa 12, 12 hours to 15 hours ndo gari ifike full charge.
Kucharge gari.
Hiyo ni level 1, ile ambayo unanunua na gari yako.
Hiyo ni nusu siku, yani siku nzima imeisha hivi.
Tuseme utaweza charge tu usiku mzima, unaweza charge usiku mzima. Level 2 nayo inachukua kama masaa 2 ama 3, 2 to 3 hours for it, hiyo ndo iweze kufika full charge, battery iweze kujaa.
Ndio.
Na level 3 inachukua 30 minutes ndio ifike iweze kujaa.
Aha.
Sasa kwa kampuni yetu kile ambacho tunafanya, tuna install hizo level 3 na level 2. Tuko na majadiliano na petrol station pia, watu waweze kutuweka so that they can host us, wanaweza tu host kwenye petrol station zao pia.
Aha.
Na hiyo ni hizo tunaita partnerships, tuna forge na watu pale. Na pia tunataka kuweka experience center pale ambapo watu ambao wanataka kuja ku experience charging, wana experience gari pia, wanataka kuona gari ya umeme ni nini.
Tunaposema kwamba unatumia kama saa 12 mpaka saa 15 kuchajia nyumbani, inavuta umeme wa kiasi gani?
Yes.
Inatumia umeme mwingi sana?
Oh, hiyo ni swali nzuri sana. Kwa hivyo kwa mfano Nissan Leaf, battery yake capacity ni 30 kilowatts per hour. 30 kilowatts per hour ni kama 30 units. So unahitaji 30 units of electricity ndio iweze kujaa. Umeona? Na unit moja ni ngapi?
Na hiyo
Shilingi ngapi?
sijui watu watoke ni mtuambie.
20 na ngapi? 4.
Kwa hiyo kwa jamaa watoke na uwezi kuchaji. Wacha nije kwako kidogo, maana muda unakwenda sana.
Sawa.
Isaac, kama fundi unapotengeneza na kurekebisha magari haya mawili, magari ya kawaida ya dizeli na petroli na haya mengine ya hybrid na pengine full electric, gharama ya kufanya ukarabati ikoje?
Gharama ya kutengeneza hybrid iko juu. Na sana sana ukiangalia hybrid, mi naangaliaga naona Iko durable sana, vitu zake zinakaa sana. The only thing inatakaga ni maintenance. So unakutaga ukiiachilia it will cost you. But ukiichunga it will give you service mzuri sana. Because unaangalia most of the hybrids is all about maintenance, na bora ukuwe na mtu specific mwenye anaielewa hiyo gari. Hiyo ni kuavoid irrelevant cost. Una get? Mtu anaelewa hiyo gari, he will try to guide, he tend to guide you kwenye kuna shida, the maintenance procedures and those costs. Lakini ukijikuta kwa shida, like tuseme imeharibu hiyo battery, it will cost you not less than 200,000. Yeah? But tena ukimaintain, it will last for more than 10 good years.
Lakini sasa tuje kwako Caesar, haya mambo ambayo Kipkemoi anatuambia kwamba ni initial cost ipo juu lakini maintenance cost ipo chini. Chini wapi wakati kuchaji umeme wenyewe ni matatizo? Kufanya ukienda kwa fundi kama huyu anakugonga pia juu, unafuu uko wapi?
Wacha ni clarify kitu. What Bwana Brian anasema, anaongea mambo ya fully electric car.
Aha.
Na ile Bwana Isaac anaongea about ni gari ya mseto hybrid.
Ndio.
Yale magari ya electric, fully electric, kama vile nilivyosema ni magari mapya kabisa. Gari ya mwaka 2021 na ni magari machache.
Ni machache sana.
So the initial cost itakuwa juu kusema ukweli. Lakini kuna ka transition, sema niseme mpito. Kwa mwanzo kabla tufike pale kwa fully electric, ndio sasa tuko hapa kwa hybrid. Hybrid ni gari ya mseto inatumia diesel ya petroli na inatumia battery pack. So kwa makadirio yangu for miaka miwili mitatu hivi watu watakuwa washazoea haya magari ya hybrid ndio waweze kuyapokea ya umeme 100%.
Ndio.
Lakini kwa sasa ni mambo ya mpito tu polepole.
Ndio.
Na hizo gharama wanasema ya hiyo betri ni bahati mbaya tu vile, si ati kwa gari 100 utapata ni gari mbili tu zimepata kuharibu ile battery, na sana sana ukipata ni maintenance.
Kuna Aha. Aha. Aha.
From experience what I've seen with hybrid cars, haitaki mambo labda ku jump start mtu, inaweza ikaharibu kitu.
Aha.
Nataka tu uwe makini sana na hiyo gari. But ni gari mzuri.
Ndio. Brian, je kwako, tulikuwa tunazungumzia mambo ya safety. Kwa sababu watu wengi wanaogopa kama magari kama haya ambayo ni mageni, teknolojia mpya, mtu hajui ule usalama wake. Nikitoka hapa kwenda mpaka mahali kama Turkana au kwa bahati mbaya nikipata ajali, safety measures ya magari kama haya ikoje? Tuangalie zaidi yale ambayo ni ya full electric.
Okay, asante sana. Gari ya fully electric, tukisema fully electric kwa watazamaji ni gari ambayo inatumia battery peke yake.
Hakuna fuel mahali.
Haina mafuta, inatumia battery. Ni kama simu yako inatumia battery.
Ndio.
Unaicharge ikikwisha, umeme ukikwisha, una charge tena.
Chaji, una chaji tena.
Sasa mambo ya usalama, sana sana tukiangalia mambo ya kucheji, kwa sababu hiyo ni electric appliance. Hiyo gari si gari tu, ni kama pasi, kwa sababu lazima uiweke kwenye moto, ni kama electrical appliance.
Kwenye moto.
Na uangalifu ambao mtu ako nayo kwa electric appliance, anapaswa kuwa na hiyo uangalifu wakati ambao ana charge hii gari. So kile ambacho tunasema ni kama unanunua gari ya electric, battery electric, hiyo fully electric, inabidi you engage mtu ambaye amefanya mambo ya umeme akuje kwanza angalie installation kwa nyumba yako. Kama utakuwa unafanya installation kwa nyumba yako, angalie circuit breakers na hizo vitu zote za umeme ndio ikuwe sawa.
Ndio. Kama inaweza kudhibitiwa. Lakini zaidi niko na zaidi nadhani mtazamaji angependa kuelewa the safety part yake kwamba kwa mfano kwa bahati mbaya ukiwa unapata ajali mbaya kabisa ya magari ya kawaida ya dizeli na petroli, kikubwa zaidi ambacho kinatokea gari linalipuka, linawaka moto.
Ndio. Okay.
Kwa hii vipi, mtu anapigwa shoti au inakuwaje?
Hamna hiyo safety risk hiyo ya kupigwa shock kama nini. Kile ambacho tunafaa tuelewe, hii ni gari kama nyingine. Kama ni ajali, ajali itakuwa hivyo tu. Kama ni ajali, Ni gari kama lingine, haina tofauti.
Swali ni kama gari hili limegongana.
Sorry. Ndiyo.
Ndio.
Sawa.
Naomba nimsaidie pale. Haya magari ya elektriki na ya hybrid, mzungu amefikiria mbele pale. Hiyo system ya battery imewekwa nyuma, upande wa nyuma. So in case upate ajali, impact itakuwa pande mbele, so itapata the same way hata magari ya Kijerumani kama Mercedes, BMW, unapata kwa sababu ya usalama wameweka battery nyuma. Hii battery tu ya kawaida inawekwa nyuma ya gari. In case of impact ndio kama hiyo unasema shida ya kusiwake moto, swala kama hilo.
Isiwake moto. Aha, asante. Kauli ya mwisho kwa kutufungia.
Alafu kitu ingine, wakiwa wameiweka hivyo wanakuwa wameinsulate in a way, like zile waya hutumiwa zinakuwa coated. That mean haiwezi guza body. Juu obviously ikiguza body, juu ni electrical, ita short.
Short.
Tapigwa shoka.
Si ndio? So wanakuwa wameicoat na layer mingi juu where hata ikigongwa itajikunja tu, but in a reality haitakatika ati venye inaweza guza body.
Aha.
Sana sana kama fully electrical. I understand fully electrical kila kitu yake yote inakuwa mbele. Kenye haina tu ni engine, but the dynamic yake ya kuiendesha kina motor na nini na nini ziko mbele.
Iko mbele.
But hybrid mbele it has only the engine, gearbox and the three phase motor. Then hizo zingine zote ziko connected kutoka nyuma.
Zinakuwa ziko nyuma kwa sababu ya safety.
But ukiangalia hata nyuma iko na space imeachiwa to the wall.
Aha.
Ili in case of an accident ikigonga kabla ifikie battery, already hiyo impact yako imereduce.
Aha.
Thus inakuwa safe kabisa.
Aha. Asante sana. Tungependa tuendelee na mazungumzo haya mtazamaji, lakini muda haunasi, tunapaswa kupisha matangazo yetu ya saa 7 mchana NTV at 1 kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pamoja na hayo, nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wangu wote ambao wamefika hapa na kututoa taka za masikioni kuhusiana na tofauti zilizoko kati ya magari ya umeme, magari yale ya chotara kama alivyosema Caesar, na magari yale ambayo ni ya kawaida ya dizeli na petroli. Asante sana ndugu Caesar kwa kuweza kufika, ndugu Isaac asante sana, na ndugu Brian shukran sana kwa kutenga muda na kuzungumza na watazamaji wa NTV. Mpenzi mtazamaji, tunakomea hapo kwa sasa, lakini usiondoke hapo ulipo. NTV at 1 itakuwa inakujia baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama NTV.